Ni zaidi ya raia 800, miongoni mwao mkiwemo wazee wa makanisa, pia viongozi wadogo, wazee na vijana, pia mawakili wa vikundi mbalimbali toka eneo zilizokombolewa na chama AFC M23, mkiwemo raia toka Lubero, Nyiragongo, Walikale, Rutshuru na Goma walioshiriki kikao cha mazungumzo kilichoendeshwa na viongozi wa chama AFC M23 hii siku ya kwanza tarehe 12 Januari 2026 kwenye ikulu ya jimbo Kivu Kaskazini. Mheshimiwa Corneille Nangaa, kiongozi wa chama AFC M23 ahusikaye na mambo ya siasa, alichukua nafasi ya kujulisha raia hawa toka eneo zilizokombolewa na jeshi la ARC ya chama AFC M23 kwamba mwaka huu wa 2026 itakuwa mwaka ya maendeleo na kuhakikisha kwamba chama inasonga mbele.
Usalama tumepata, ce n'est pas gratuitement. Alors, usalama tunapata iko na bei. La paix a un prix. Cette paix-là, il faut la consolider. Kweneo yetu hapa kwenye tulisha libérer, please. Usalama inatoka Goma, Bukavu. Il faut que ça aille dans tous les territoires. Mais il faut tout y maintenir. Donc, toute information ya mubaya, toute information yenye tatingiza hiyo usalama, sisi wote tutumike pour consolider cette paix. Fort de cette paix, il faut tupite kwa hiyo tunaita développement. Et c'est là que vient votre grand rôle. Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Développement ni sisi wenyewe. Et c'est le moment des opportunités.
Muda huo kiongozi wa jeshi la mapinduzi ARC ambayo ni Armée Révolutionnaire Congolaise, Meja General Sultani Makenga alihakikisha kwamba mpango wa safari ya maendeleo ya chama AFC M23 inaendelea. Huyu aita raia kuendelea kusapoti chama.
Kusha kwamba mambo yote ili iwezekane ni kuanzia kusécurité ambayo inafaa muda mrefu hatuna, na leo sécurité haijakuja, lakini kidogo ambayo ipo umeweza kuleta support yenu, umeweza kuleta apport yenu, ndio maana tunashukuru na tunaomba muendelee kusapoti ili tuweze kufikia kwa sécurité ya kweli. Raia wanahitaji sécurité, na baada ya sécurité ndio nchi inaweza kuendelea. Tunasema mwita wa vijana ndugu zetu ambao kwa vikundi vingali huko kidanganywa na Tshisekedi, ili waje wajenge na sisi tukomboe nchi yetu. Wenye wako tayari wajiunge kwa jeshi letu, wenye wako tayari warudi kwa vijijini wafanye kazi zao, na tuendelee safari. Safari hii ya kuleta mabadiliko kwa nchi yetu, Corridor Politique amesema haitarudi nyuma, imeanza na itaendelea hadi tuhakikishe nchi yetu imekombolewa, tuhakikishe Wakongomani wote wamekombolewa.
Kikao hiki kilirahisisha raia kuuliza maswala yao karibu 100 ambayo ilipata majibu yake moja kwa moja kupitia liwali wa jimbo Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto akisaidiana na kiongozi wa mambo ya siasa ya chama AFC M23 na kiongozi wa jeshi la ARC na viongozi wengine wa chama walioshiriki mkutano huu. Miongoni mwa raia hawa walichukua pia nafasi ya kuweza kushukuru mabadiliko inayoonekana tangu wakombolewe na chama AFC M23.
D'abord, nous leur disons merci d'avoir réuni toutes les couches possibles de la région du Nord-Kivu. Et c'est une bonne chose. Et ce que je pourrais dire ou proposer, Que ça ne soit pas pour la dernière fois. Il faut multiplier ce genre de rencontres de notables, de commerçants, des mamans, et toutes les couches confondues.
Ya leo njo vraiment na révéler vitu mingi. Kwa kwanza, si wamama hatuhusishwake mu vikao mbalimbali sawa hivi, na japo sisi njo wa victime zaidi sana juu ya vita, sisi wamama na watoto wetu njo wa victime, lakini wakati wanaenda semea kitu ya kuleta amani au juu ya sécurité hatuhusishwe si wamama. Na tunashukuru sana chama ya AFC M23 kwa sababu tunaona mara mingi inafanya vikao mbalimbali na inaitisha couches zote, na wakati wanaitisha couches zote, kila mtu anapana shida ya mwingine yake, sana sana materritoires, mavilles. Kwangu mimi imenijenga sana, tofauti na gouvernement ambayo ilipita. Bo, mara mingi tulikuwa tu tunayua, tunaonaka tu maire de la ville, tunaona gouverneur, tunaona mkubwa fulani ku télévision, ku réseaux sociaux, mais tofauti na hii gouvernement ambayo imekuya leo.
Uongozi kuko tofauti kubwa sana tena sana, sababu tukaingia ku sécurité leo humu population imekuwa kabisa na hamu ya kuishi, sababu walikuwa bashaka kata tumaini, donge kulala na kulamuka ilikuwa ni neema ya Mungu. Alafu kwa leo vraiment tuko tunalala na tuko na tumaini kama kutakucha.
Kiongozi kisiasa wa AFC M23 Corneille Nangaa alijibu hitaji ya wazee hawa na kuahidi kwamba kila mara iwezekanavyo watakuwa wakikutana kujadiliana kuhusu amani na maendeleo katika eneo zote zilizokombolewa na chama hiki cha Mapinduzi.